Kwa majina naitwa Eliasa Kasimu Mtalawanje, diwani wa kata ya Kijichi, na leo tupo katika viwanja hivi vya shule ya msingi ya Kijichi kwa ajili ya kutoa fursa kwa wajasiriamali wote wa kata ya Kijichi kwa ajili ya kupata elimu ya ujasiriamali kutoka kwa shirika linalotambulika kama TDSP, kwa kirefu linaitwa Today's Development Skills Promotion Organization. Hii ni kwa sababu ya mimi diwani nimewatafuta hawa kwaja kuwawezesha wananchi wangu wa kata ya Kijichi, na malengo makuu kuhakikisha hawa wajasiriamali wote wa kata hii ya Kijichi wanapata huduma hii ya elimu, kwa sababu unaweza ukawa una pesa lakini usiweze kuitumia vizuri kama huna elimu nayo. Kwa hiyo leo vikundi mbalimbali tumevialika kama mnavyoviona na wananchi mmoja mmoja kwa ajili ya kuja kupata hii elimu. Hawa TDSP wameunganika pamoja na Access Bank kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wa Kijichi wanapata mikopo, wanapata wafadhili watakao wafadhili biashara zao za kila siku ambazo wao wanazifanya. Niliwatafuta na hatimaye tumewapata, na leo ndo kikao chetu cha kwanza. Kwa hiyo baada ya hiki kutakuwa kuna mafunzo yataanza, wananchi hao watapata mafunzo hayo na wataendelea kujikwamua wao wenyewe kiuchumi. Malengo makuu, tunahakikisha Tanzania inakuwa ya viwanda kama Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Joseph Pombe Magufuli anavyosema, hapa kazi tu na Tanzania hii ni ya viwanda. Tunaposema Tanzania ya viwanda, lazima tuwawezeshe hawa wajasiriamali waweze kujizalishia wao wenyewe. Na kwa bahati nzuri, kata ya Kijichi ina wajasiriamali wazuri sana ambao wana mwamko mkubwa. Kikubwa kilichokuwepo kuwapa elimu. Sasa na mimi nimewatafutia hii hawa wafadhili kwa ajili ya kuja kupata elimu, na leo wamekuja kwa ajili ya kuja kutoa hiyo elimu kwa wao wananchi, na hatimaye litaanza hilo darasa. Kwa hiyo tupo katika viwanja hivi, na niwatake sasa wananchi wote kwa ujumla na wajasiriamali wengine wote ambao hawajakuja hapa au waliokuwa majumbani waendelee kujitokeza, kwa sababu fursa hii ni ya kwao na sisi tumetafuta kwa ajili yao. Mtu yeyote anayepanda mti anategemea ule mti ukue ukue ukue, hatimaye apate kivuli au matunda. Natarajia, na kwa bahati nzuri wanakijichi ni waelewa na wao wenyewe wanapenda sana kujitoa. Natarajia kuona matunda mazuri sana baada ya kupata mafunzo haya, watu kuweza kujitengenezea, kwa mfano kutengeneza mashuka wenyewe, kutengeneza labda hivi vikungutio miguu au sabuni na vitu mbalimbali. Tunatarajia kuona hivyo vitu, lakini tunatarajia pia kuwatafutia masoko, kwa sababu baadhi ya watu wengi hapa tayari wameshatengeneza hivyo vitu, lakini masoko yale hawana. Na mimi nimekusudia kuanzisha magurio au Kijichi Day. Tutaweka siku maalum moja ya wananchi hao wajasiriamali hao watakuja kuuza biashara zao, na wengine wote watakuwa wanakuja kununua hapa Kijichi. Kwa hiyo tutaweka Kijichi Day kwa ajili ya wananchi wangu wote wa Kijichi wanaofanya kazi za ujasiriamali na kujifanyia wenyewe, kujitengenezea wenyewe bidhaa zao siku ya kuuza. Na tunajaribu kutafuta sasa wafadhili mbalimbali nje na ndani ya Kijichi ili kuwawezesha wananchi wangu wa kata hii ya Kijichi.
Kwa jina naitwa Zura Ramadhani, ni katibu wa UWT katika tawi la Sayari. Leo hapa tulikuwa kwenye uzinduzi wa fursa za vikundi. Tumezindua vikundi, tumeletewa fursa hii, kwa kweli tumefurahi. Wanakijichi tunajua diwani wetu anatujali na anatupendelea sana. Pia tunaishukuru serikali kwa kujali wananchi wake kwa kutoa fursa kama hizi kwa ajili ya vikundi, na tunajua kwa vyovyote vile tutaendelea na biashara, kama tuna biashara, kama tuna mambo yoyote tunayofanya ujasiriamali, tutazidi kusonga mbele ili kuboresha maisha yetu. Tunashukuru na tunapenda diwani wetu, Mungu amjalie, ampe afya njema ili azidi kutupigania wanakijichi. Tunajua anatupigania kwa hali na mali ili wanakijichi tuwe na maisha bora.